Kutoka jijini Arusha, hatimaye mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amewaambia wakazi wa jiji la Arusha kuwa yupo tayari kupoteza chochote alichonacho ili walau wananchi mmoja mmoja wa jiji la Arusha aweze kupata haki yake ya kunufaika na cheo alichochaguliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Paul Makonda amezungumza na wananchi waliojitokeza kwenye kliniki ya kusikiliza na kutatua kero za wananchi Jumatano hii. Amesema hawezi kukaa kwenye kiti chake cha ukuu wa mkoa ili hali wananchi anaowaongoza wanateseka na changamoto mbalimbali ambazo zipo ndani ya mamlaka yake ya uongozi. Aidha, Paul Makonda ameendelea kusema kuwa amewataka wananchi hao kung'ang'ana kudai haki yao, kwani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa wanasheria bingwa kutoka ofisi zaidi ya 75 za mawakili ili kuwasikiliza na kuwapa misaada ya kisheria. Katika hatua nyingine, Paul Makonda ametoa fursa hiyo kusema kamwe katika uongozi wake wa Arusha hatokubali kuendelea kuona vilio vya wananchi vya kutosikilizwa na kutatuliwa kero zao, akiahidi kujenga heshima yake na kurejesha haki ya walio nyang'anywa. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amewaambia wakazi wa Arusha kuwa yupo tayari kupoteza chochote alichonacho ili walau wananchi mmoja mmoja wa jiji la Arusha aweze kupata haki yake ya kunufaika na cheo chake alichochaguliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Rais wa Marekani Joe Biden ameionya Israeli na kuitaka kusitisha mpango wake wa kushambulia eneo la Rafah lililopo kusini mwa mji wa Gaza, huku akieleza kuwa serikali yake ya Marekani haitatoa silaha endapo Israel itaendelea na uvamizi huo. Rais wa Marekani Joe Biden amesema, niliweka wazi kwamba ikiwa wataingia eneo la Rafah, bado hawajaingia mpaka hivi sasa. Sitatoa silaha ambazo zimekuwa zikitumika kihistoria katika kukabiliana na vita hiyo. Israeli inapaswa kushughulikia tatizo hilo. Ni kauli ya Rais wa Marekani Joe Biden inakuja wakati ambapo tayari uongozi wa Hamas umelizia kufanya mazungumzo na Israel ili kumaliza vita hiyo iliyogharimu maisha ya takribani watu 35,000, ingawa Israel imekataa kushiriki mazungumzo hayo. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye Rais wa Marekani Joe Biden ameionya Israel na kutaka kusitisha mpango wake wa kushambulia eneo la Rafah lililopo kusini mwa mji wa Gaza, huku akieleza kuwa serikali yake haitatoa silaha endapo Israel itaendelea na uvamizi huo. Rais wa Marekani Joe Biden amesema, niliweka wazi ikiwa wataingia eneo hilo na bado mpaka sasa wajaingia, sitatoa silaha ambazo zimekuwa zikitumika kihistoria katika kukabiliana na vita hiyo. Israeli inapatwa na kushughulikia tatizo hilo. Magari ya mizigo, mabasi na magari mengine madogo madogo yaliyokuwa yamekwama kwa siku 6 katika barabara ya Lindi to Dar es Salaam eneo la njia 4 Mikerengende hadi Somanga yakitokea jijini Dar es Salaam kuelekea mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma yameanza kuruhusiwa kuendelea na safari zao. Hatua hiyo imechukuliwa mkoani Lindi mara baada ya kukamilisha urejeshaji wa mawasiliano katika maeneo ya Mikerengende, Songas na Somanga ambayo yalikatika kutokana na mvua zilizonyesha na kuambatana na kimbunga Hidaya. Akisimamia zoezi hilo, mkuu wa mkoa wa Lindi Zainabu Telack amewataka wasafiri waliokuwa wanatumia njia nyingine za barabara kusafiri kwa tahadhari, ambapo maeneo mengine yanaendelea na matengenezo. Naipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zilizofanyika ndani ya muda mchache, na tunashuhudia magari yaliyokwama yameruhusiwa kuendelea na safari. Kazi ya urejeshaji miundombinu ya barabara ya Lindi to Dar es Salaam eneo la Nangukulu ipo katika hatua ya ukamilishaji chini ya usimamizi wa Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa na timu ya wataalamu kutoka Wizara ya Ujenzi na Wakala wa Barabara TANROADS. Kwa upande wa wananchi, wameishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo wamerejesha mawasiliano ya barabara hiyo Kwa vipande hivyo na kuweza kuruhusu baada ya siku 6 kukwama katika barabara hiyo. Ni taarifa kutoka huko Lindi. Hatimaye magari madogo ya mizigo na mabasi na magari mengine madogo madogo yaliyokuwa yamekwama kwa siku 6 katika barabara ya Lindi to Dar es Salaam eneo la njia 4 Mikerengende hadi Somanga yakitokea jijini Dar es Salaam kuelekea mikoa ya Lindi na Mtwara na Ruvuma yameanza kuruhusiwa kuendelea na safari zao.